Inawashikilia walimu wanne kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa kwenye mitihani.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Nipende kuhabarisha umma wa Tanzania kwamba TAKUKURU inawashikilia walimu wanne kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa kwenye mitihani. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Sikonge mkoani Tabora inawashikilia walimu wanne kwa kosa la kujihusisha na vitendo vya rushwa kwenye mitihani ya darasa la saba inayoendelea nchini kote. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chabutwa wilaya ya Sikonge Mashaka Mwangomo anatuhumiwa kutoa hongo ya shilingi 80,000 kwa msimamizi wa mitihani ya darasa la saba ambaye ni Mwalimu Nyerembe Michael Kikudo wa shule ya msingi Sikonge kama kishawishi ili atoe nje ya chumba cha mtihani maswali ya mtihani wa sayansi uliokuwa ukiendelea wakati huo. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kuwa karatasi za maswali ya mtihani wa sayansi ulitolewa nje ya chumba cha mtihani na kukamatwa kwenye chumba kisicho cha mtihani. Kwenye chumba hicho walikamatwa Mwalimu Halima Joakim Camillus na Mwalimu Ngwalu Biura Ndaturu, wote ni walimu wa shule ya msingi Chabutwa wilaya ya Sikonge. Walimu hao walikamatwa wakiwa tayari wameshajibu swali la kwanza hadi la nane. Majibu yalikuwa yameandikwa kwenye karatasi ya wazi, yani plain paper. Uchunguzi wa tuhuma hii unaendelea. Mara uchunguzi utakapokamilika, watuhumiwa watachukuliwa hatua za kisheria. Niwaombe, nitoe wito, nitoe rai kwa walimu na kwa watumishi wote tunaoaminiwa na kupewa kazi maalum kama mitihani, usimamizi wa mitihani na kazi zinginezo, kufanya kwa uadilifu na uaminifu pasipo kujihusisha na vitendo vya rushwa. Rushwa kwenye mitihani ina madhara makubwa sana kwa taifa letu, baadhi ikiwa ni pamoja na kuwa na wataalamu wasioweza kumudu kazi zao. Rushwa husababisha kudumaa kwa elimu nchini, lakini vile vile rushwa husababisha taifa kuwa tegemezi ya wataalamu. Tunakuwa na taifa ambao haina wataalamu kwa sababu hatuna watu ambao wamepitia ngazi stahiki na wamesoma inavyotakiwa. Hivyo tunakuwa na wataalamu ambao hawana ufanisi katika utendaji wao na tunakosa wataalamu kutokana na kwamba wengine wanaenda kwa njia za rushwa.